Bwana wa nini? Wa mavuno. Tunamgoja Bwana wa mavuno. Katika safari ya kwenda mbinguni tumeambiwa hakuna wa kwanza wala namna gani, lakini pia tumepewa cha kufanya kwenye shamba la nani? Tukafanye kazi, na huo ndio wito wa ATAPE kwamba tumeitwa kwenda kufanya nini? Kazi. Wakulima si tumesikia eh? Ya manake ipo Bwana ajaye kulipa nini? Ujira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tupungiane mikono. Ninafurahi kuwepo hapa kanisa la Betheli ikiwa ni mara yangu ya kwanza, lakini ninachofurahia ni kwamba nyuso nyingi tumekuwa tukionana, kwa hiyo nafurahia kwamba niko nyumbani. Ninashukuru uongozi wa kanisa la Betheli kwa utayari wao sisi kuwepo hapa, lakini pia ninamshukuru mchungaji wa mtaa, niliwasiliana naye na ametutakia baraka tele. Mungu awabariki. Mimi ni mwenzenu, mtumwa mwenzenu, mtumishi mwenzenu, na ninawaalikeni mchana wa leo tuweze kujifunza machache katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ya mimi ni mpenzi wa watoto, napenda watoto. Watoto, nina swali. Hebu tusimame kwanza. Tusimame. Oh, tukae. Simama ka. Simama ka. Simama ka. Ruka ruka ruka. Simama ka. Kichwa, kichwa, mabega. Simameni sasa. Kichwa, mabega, magoti, vidole, kichwa. Watoto, ni nani aliyemezwa na samaki? Yona amepata, amekosea jamani? Mnamwambiaje? Yona alikaa tumboni mwa samaki siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Mamake Yesu alikuwa anaitwa nani? Wow, tuseme wote. Na babake Yesu alikuwa anaitwa nani? Babake Yesu alikuwa anaitwa nani? Yusufu. Sasa leo tutajifunza kisa kizuri kwenye Biblia, sisi watoto pamoja na watu wazima. Hivyo tukae tutulie, sawa watoto eh? Ninashukuru chama cha ATAPE Tanzania kwa sababu chama hiki kimenifanya mimi leo kuwepo hapa. Ninafikiri isingekuwa ATAPE, si ajabu mimi leo ningelikuwa sipo hapa. Na si ajabu hata nisingekuja humu. Si ndio? Lakini leo kuna kitu kinaitwa connection. Si ndio? Lakini leo kupitia chama cha ATAPE nimesimama wapi? Mzee wangu leo niko Betheli. Mzee wangu alikuwa anasema karibu sana, karibu sana, lakini sasa unajiuliza. Lakini leo kupitia ATAPE niko wapi? Hivyo basi ninashukuru uongozi sana wa ATAPE, chama cha ATAPE nakishukuru kwa sababu kinatupa fursa ya kutembea na kuonana na wapendwa katika Bwana. Wapendwa, niko mbele yenu, lakini sasa ninatoa hubiri, lakini nakwenda kuhudumia viongozi wenzangu. Kwa hiyo tuombeane. Katibu wangu wa ATAPE ICT yuko pale, na mshauri wa ICT yuko pale. Yeye tu akisema huyu kijana simuelewielewi, anasikilizwa haraka. Kijana vipi? Kwa hiyo wale mnaoomba sana ombeni kwa ajili yangu, lakini msisinzie. Bwana Yesu asifiwe jamani. Leo somo la leo lina kichwa kinachosema mwana ATAPE aliyezaliwa upya. Ni nani huyu? Tutamjua. ATAPE ni miongoni wa vyama ndani ya kanisa kama vilivyo vyama vingine ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Hata kwenye uchaguzi Kibaraza cha uchaguzi, mwana ATAPE, mratibu wa ATAPE kanisani anachaguliwa kama wanavyochaguliwa wengine ndani ya kanisa. Sasa lakini chama cha ATAPE ni moja kati ya vyama ambavyo vimepitia changamoto nyingi, milima na mabonde, kwa sababu ya mtazamo tu tofauti ya washiriki. Wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya chama cha ATAPE. Wengine wamekuwa na dhana kwamba chama cha ATAPE ni cha watu special tu, matajiri. Maungani ndivyo ilivyo. Hata si wengine tuko hapa. Lakini wengine wamekuwa na mtazamo kwamba chama cha ATAPE ni chama cha watu special hivi, wasomi, watu wenye kazi kubwa kubwa mahala mahala, si ndio? Na wengine wamekuwa na mtazamo kwamba ni chama cha watu fulani hivi waliopoteza mwelekeo wa Injili. Ni kweli? Si kweli. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo chama hiki kinakuwa na wadau wengi wengi zaidi. Nafikiri katibu wetu ACT yuko hapa, atatueleza baadaye, usikose kwamba mpaka sasa hivi kina wanachama wangapi, na leo wanakwenda kuongezeka hapa Bethel. Tuko pamoja jamani, eh? Yeah. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kazi zinazofanyika kwenye ATAPE ni kazi kubwa za kuvuta roho na watu wanavutiwa, hata walio sio Waadventista. Na chama hiki kipo katika nchi ya Tanzania na hata nchi zingine, nchi za jirani. Ukifika Uganda, ukifika wapi. Nilikuwa nasema taarifa juzi kwamba hata Wakenya watakuwepo. Tuna ATAPE Day, tuna ATAPE Taifa Retreat ya Dodoma. Hivi wangapi Bethel hapa ambao wanaelekea Dodoma wiki ijayo? Onyeshe mikono. Oh, ninamuona mzee Bethel. Ninamuona mzee Bigambo tu peke yake. Wengine mko wapi? Katibu, nafasi si bado zipo? Nafasi bado zipo. Tuna mkutano mkubwa wa ATAPE Tanzania utakaofanyika hapo Dodoma. Kwa hiyo kama uko hapa mzee wa kanisa, fanya kitu. Lakini pia tunaendelea. Anasema kwamba ATAPE huendesha shughuli zake za kuunga mkono harakati za kutimiza utume wa kanisa wa Adventista wa Sabato ulimwenguni kama ilivyo katika kitabu cha Mathayo 28:18 na 20, lakini pia na Ufunuo 14:6 na 7, pamoja na malengo mengine mengi ya ATAPE. Lengo kuu ni utume. Katika ATAPE lengo kuu ni nini? Ni utume. Na ndio maana unaposikia mikutano kuna share him, kuna net event, kuna net event inayoanza tarehe 10 mwezi wa ngapi? Wapi? Dar es Salaam. Zote hizi ni kazi za nini? Lakini sisi tumekuwa mtaa wa Kihonda, tulishuhudia wenyewe ile net event ambayo ilikuwa ni kubwa sana Kihonda hapa, si ndio? Ni kazi za nini? Watu wengi wanashuhuda sana juu ya chama cha nini? Cha ATAPE, kwa kazi zinazofanywa. Na ndio maana utakuta sasa wengi wanaposikia ATAPE wanakimbia kujiunga na ATAPE. Lakini pia anaendelea kusema, hebu niongee kwa mifano. Hebu naomba vijana 10 waje hapa chapu haraka. Unajua hata Yesu mara nyingi alitumia mifano. Naomba vijana 10 waje hapa. Mmefika 10? Hili ndio lengo kuu la ATAPE. Naomba na mwingine wa 11. Wapo 11? Basi tayari. Wapo 10. Naomba umenihesabu na mimi naomba 11. Haya, asante. Aha, sasa nimwombe mama yangu, basi nikusumbue tu, wewe ni mstaafu lakini njoo simama hapa. Nimwombe na Elda, katibu njoo simama. Lakini pia kuna na wanafunzi pia wa vyuo vikuu na wenyewe pia ni wadau na ni wanachama wa nini wa ATAPE. Sasa aha, nina mawe hapa. Hebu anzia pale. Mpe yule pale, msaidie maukumi yule pale. Alafu wewe simama hapo peke yako. Alafu sasa mama yako naomba simama huko, geuka huko, naomba simama hapo, geuka huko. Geuka huko. Hapo hapo, yes. Naomba nyuma kidogo hapo.
Isaya 41 mstari ule wa nafikiri ni 6 na 7. Alafu mtu mmoja atanipa majibu. Haya, msomaji wangu alipata nisomee. Soma.
Isaya 41 fungu la 6 na la 7 linasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake,
Wakasaidiana kila mtu na nani? Na mwenzake.
Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Mwambie jirani yako uwe na moyo mkuu. Mwambie tena uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu.
Endelea.
Okay. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu.
Seremala akamtia, tunafahamu seremala, si ndio? Na mfua nini?
Mfua dhahabu.
Wakatiana nini?
Moyo.
Hii ndio kazi hata hapo. Usisikie kwamba mzee Bigambo yuko pale mshauri. Anatutia moyo pale. Wakati mwingine tunapitia wakati mgumu, vipindi vigumu, lakini tunatiana nini?
Na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe.
ndio Yule anayetumia nyundo washana wala anatengeneza vyuma wakatiana nini?
Moyo. Na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Akamsifia, akamwambia ni kazi njema. Akaikaza kwa nini?
Kwa misumari Isitikisike.
ili isifanye nini? Iwe imara isitikisike. Ninachokitaka hapa ni namna ya kutiana moyo. Wakati mwingine tunapitia changamoto za kikazi, za kiuchumi, za kiofisi kama wajasiriamali na watu wengine, ila kazi yetu ni kutiana nini? Kumtia moyo. Umeweza kusoma? Msomaji, umeweza kusoma?
Ndio.
Msomaji 7 na 6.
Nimesoma mpaka la 7.
Sawa, nashukuru. Sasa basi, kazi kubwa ya ATAPE ni nini? Kutiana moyo, kufanya kazi pamoja. Sasa hapa nina mawe 10. Aha. Wewe rudi nyuma hivi. Alafu hapa nina mawe 10. Huyu yuko peke yake, ana mawe 10. Anaipaswa ifanye kazi ya nani? Lakini hawa huku wako 10. Wanapaswa ifanye kazi ya nani? Unaona namna ambavyo watu wanapokuwa pamoja. Hebu sasa tuone kwamba nani wataimaliza kazi hii mapema, si ndio? Huyu atakuwa mpeleka pale mawe mangapi? 10. Lakini hawa, hii timu ya watu wangapi? 10. Itakuwa ikipeleka mawe wapi? Pale. Hebu tuone nani watamaliza haraka hii kazi ya Mungu, si ndio? Haya, tuanze zoezi. Unampa mwenzako, unampa mwenzako, unafikisha pale, alafu wewe unapeleka pale moja, unarudi, unakuja kuchukua lingine, unapeleka pale, unarudi. Zoezi lianze. Umeelewa? Haya, zoezi lianze. Nenda huko. Hamjanielewa. Sawa, tuanze zoezi. Nenda unga mstari pale, nenda hivi. Mstari mmoja hivi. Naomba tuanze zoezi. Nyinyi ungeni mstari unaofika mpaka kule pale, alafu wewe huyu yuko peke yake, si ndio? Mmenielewa? Nyinyi mnaunga mstari unaofika mpaka hapa. Mmenielewa eh? Mstari wenu ufike pale kwa huyu mama hapa. Sawa, anza pale. Anza. Haya, asante. Kazi ya kwanza tayari, tuendelee na kazi ya pili.
Oh. Nasemaje washiriki? Ehe, unajisikiaje kwa kazi hiyo?
Kazi inakuwa ni ngumu.
Mnasemaje washiriki? Umeona sasa kitu ambacho tunakifanya, hawa kazi yao ilikuwa ni nini? Huyu kazi yake ilikuwa ni nini? Sasa chama cha ATAPE ndivyo kinavyofanya. Tunawaita watu pamoja, tushirikiane kwa umoja. Hili ndio lengo kuu la ATAPE.
Amina.
Huyu kazi itakuwa ni ngumu. Tuko pamoja? Yaani kazi ya kuifanya kwa muda mchache utatumia muda mrefu, utateseka, lakini wale wametumia muda mfupi. Na ndio maana leo tunaposema hata Tanzania nzima wanaungana, wanafanya, na ndio maana utakuta mahubiri yanarushwa na event, makanisa, sharing zinafanyika kwa sababu ya kushirikiana. Niwashukuru, rudi mkae. Asante. Sasa katika Biblia tunasoma visa vingi katika Biblia. Unajua katika Biblia ukitafuta neno ATAPE unaweza ukakesha hata usilipate. Lakini tunasoma baadhi ya visa katika Biblia vilivyofanywa na waita wana ATAPE. Si ndio? Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alikuwa ana timu yake, wale thenashara 10 na ngapi? Wale mitume wangapi? Sikiliza, alikesha, akafunga, akaomba kuwatafuta watu watakaofanya nao kazi. Yesu mwenyewe alikuwa na timu tena kubwa. Na katika timu yake ilikuwa imeenea wajasiriamali na wanani. Sikiliza, si tunasoma habari za Mathayo. Mathayo alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Mathayo alikuwa ni nani? Leo tungemuita nani? Nani? Ya Yesu. Lakini tuna Petro. Petro alikuwa ni nani? Mvuvi. Sasa Petro alikuwa na kazi nyingi. Petro kwanza alikuwa ni mlinzi. Analinda pale usiku, mchana. Sawa, pale pembezoni mwa bahari. Kwa hiyo walinzi leo tungewaita nani? Askari, si ndio? Lakini pia alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza nini? Haya kuvulia ni maboti naita. Kwa hiyo leo tungemuita hata engineer. Naye alikuwa ni mjasiriamali. Anavua samaki, anauza. Na hata mara fulani akakesha usiku kucha hakupata. Yesu akaja akamwambia, tumekesha hapa hatukufanya nini? Lakini kwa jina lako tutafanya nini? Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa na timu ya kufanya nini? Kazi. Na ndio maana hata leo hata hapa inataka timu ya kufanya nini? Kazi. Na ndio maana tuko leo hapa Betheli kwa ajili ya kutafuta timu ya kufanya nini? Na ndio maana hata leo timu imekuja hapa Betheli kwa ajili ya kufanya nini? Lakini Mzee Bigambo alisema kitu, na bahati sana. Ingekuwa ile 39 mngepata watu wawili au, lakini sasa leo huoni katibu yuko hapa, injinia yuko hapa, washauri wetu wako hapa na wanataka wengine wako hapa. Si bahati iliyoje hii? Sasa Yesu alikuwa na timu ya watu wa kila namna ambao walirahisisha utendaji kazi yake. Sikiliza, lakini pia wapo watu waliofanya kazi sawa hizi ambao leo tungeweza kuwaita wanaATAPE. Kuna habari gani kuhusu Nikodemu ambaye yeye naye alifanya kazi? Sikiliza, Nikodemu alikuwa ni mtu mkubwa sana, sawa, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mheshimiwa. Na ndio na Nikodemu alikuwa ni mwanataaluma, lakini pia alikuwa ni mjasiriamali na alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Alipata heshima kubwa sana. Kwa nini tunasema Nikodemu alikuwa ni mtu mwenye uwezo na ni mheshimiwa, si ndio? Tunasema hivyo kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaingia kwenye baraza la Sanhedrin, si ndio? Ukisikia watu wanaingia hapo ni watu ambao walikuwa yani kama bungeni. Leo ni nini? Ni mbunge. Kwa hiyo lazima apate nini? Heshima, si ndio? Yeye sawa, alisikia sana habari za Yesu, alitamani kuzijua habari za Yesu, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa sababu ya wadhifa wake na cheo chake alichokuwa nacho. Akaona mimi bado wakati wa kumtafuta nani? Yesu haujafanya nini? Haujafika. Lakini yeye pamoja na baraza lake ambao lilikuwa linaundwa na watu takriban 71 ambao walikuwa wanaunda lile baraza, miongoni mwa hao waliokuwepo walikuwepo wazee.
Wenye nini? Wazoefu, wenye hekima. Hata leo kwenye ATAPE hao wazee wapo, walikuwa wanaingia kwa nafasi zao. Lakini pia walikuwepo wakuu wa makuhani, nao waliingia. Lakini pia walikuwepo walimu wa sheria, nao pia walikuwa wanaingia. Lakini pia walikuwepo waandishi. Wote hawa walikuwa wanaingia, ndio ambao walikuwa wanafikisha ile namba ya 71. Sasa walisikia sana habari za Yesu, miujiza anayoifanya Yesu, kazi anazozifanya nani? Yesu. Walisikia kwamba ametembea juu ya maji, wengine waliona lakini hawakustaajabu, lakini walikuwa wanawaza huyu wanamuita ni mwalimu, lakini tukiangalia katika vyuo vyetu hatumuoni chuo alichosoma nani? Yesu. Na Nikodemo alikuwa ni kiongozi tena wa walimu, alikuwa anajua walimu katika jimbo lake, akiangalia hamuoni nani? Yesu. Ametoka chuo gani? Sasa akazimia, nitamfuata Yesu, nitamfuata lini, ni saa ngapi? Na siwezi kwenda kwa sababu ya cheo nilichokuwa nacho. Nina heshima kubwa, ninapewa heshima. Nikienda hao watu ambao wako nyuma yangu, viongozi wenzangu, watanionaje? Watanichukuliaje? Ndivyo ilivyo hata leo. Tunashindwa kwenda kwa Yesu kwa sababu ya kitu fulani ambacho tunacho katika maisha yetu, kwa sababu ya heshima ambayo ninayo, kwa sababu ya utajiri ambao ninao. Wakasikia sawa, wakati wanakaa vikao vyao wanaeleza, jamani, huyu mtu ni nani? Mbona ameweza kuwalisha wanaume 5,000 na mabaki ya mikate na samaki? Amelisha umati mkubwa, lakini amewaponya walio wengi, hata wenye ukoma ambao tuliwatenga, yeye amefanya nini? Kwa hiyo watu wengi walitamani kusikia hizi habari za nani? Za Yesu. Hasa Nikodemo akasema, hapana, mimi nitafanya juu chini nionane na nani? Na Yesu. Lakini nitaendaje? Msomaji, funga huyu. Nikodemo akafanya upelelezi wake, akajua ya kwamba ili kujua kwamba leo Yesu atakuwa wapi, ili afanye nini? Amfuate, afanye naye nini? Mazungumzo. Mazungumzo naye yalikuwa hivi. Endelea.
Akamwambia, Rabi,
Sasa Nikodemo akajua ya kwamba leo Yesu atakuwa mahala fulani, si ndio? Lakini sasa nitaendaendaje? Akasubiria mpaka usiku kaingia. Imefika saa 2 za usiku bado anaona watu wapo. Nitaendaje? Hamjanielewa. Yaani leo Mwamposa awe msabato, sio nafikiria watu wengi watamfuata, si ndio? Watu wasikie amebatizwa sasa hivi msabato, watu wengi watamfuata. Ninafikiri hiki ndicho ambacho alikuwa Nikodemo, kwamba mimi leo watu wanajua nimeenda kwa nani? Kwa Yesu. Huku nyuma watu wengi si watanifuata, watamfuata. Lakini pia sitaleta migogoro katika serikali. Nimewagawanya nini watu? Ni mawazo ya kibinadamu tu alikuwa anajiuliza. Na ndio maana akaamua nitaenda usiku, watu wakawa wamefanya nini? Ndipo niende kwa nani? Huu wokovu jamani, acha. Acha. Ehe.
akamwambia, Rabi,
Akamwambia Rabi, yeye anatambua kwamba ni nani? Ni Rabi. Rabi ni nani? Mwalimu. Akamwambia mwalimu. Ehe.
twajua ya kuwa u mwalimu
Twajua. Sikiliza sasa. Twajua ni yeye pamoja na nani?
na wengine.
Ehe. Ambao wako kwenye ile baraza la nini? Sasa anakwambia sasa, anatembea mimi pamoja na baraza la nini? La Sanhedrin. Tunajua, twajua. Ehe. Hebu subiri Mwanzo 3. Wewe endelea baki hapo. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Twajua. Sikiliza hizo lugha zinazotumika. Twajua sisi na baraza letu. Twajua, sio nina. Twajua. Hebu somea Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Ndio. Ehe.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ehe. Na he.
2.
Rudi kidogo hapo. Ati hivi ndivyo alivyosema nani? Msifanye nini? Msile. Ndio nataka basi. Msile. Anatumia nini? Wingi, si ndio? Msifanye nini? Msile. Najaribu kuonyesha ambavyo Mambo yanavyokuwa, si ndio? Msifanye nini? Msile. Na huku anasema tunafanya nini? Tunajua ya kwamba wewe ni nani? Ehe.
Umetoka kwa Mungu,
Si mwalimu tu. Tumeangalia vyuo vyote hapa, si ndio? Hapa Uyahudini na maeneo mengine hatukuona chuo ulichokisoma, ila unatoka kwa nani? Rafiki, nikwambie, ikifika wakati wa kutambulishwa, Mungu akisema sasa utambulishwe, utatambulishwa tu na utafahamika wewe ni nani na umetoka wapi, kwa kuwa ni wakati wa nani? Wa Mungu. Umetoka kwa nani? Anaposema hivyo anawajua walimu wote, si ndio? Anawajua. Ni tumeambiwa pale injinia atakuwa anafahamu walimu walio wengi, si ndio? Ya, sasa anashangaa habari za Yesu naye katoka wapi? Lakini anaambia tunajua, twajua umetoka kwa nani? Ehe, kwa sababu gani? Kile ambacho tuna mwanzoni, miujiza aliyofanya nini? Aliyoifanya. Wamejilinganisha na wao, wakaona kwamba wao hawawezi. Hapa kuna nguvu ya nini? Ya ziada. Na nguvu ya ziada inatoka kwa nani? Ehe.
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
Yes, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi, kutembea juu ya maji, kuwaponya, kuwalisha watu wengi, isipokuwa ni wewe Mungu pekee. Ni Mungu pekee yuko ndani yako, na ndiyo maana unafanya ishara hizi. Hata sisi tulio kwenye baraza hatujui, hata sisi tuliosoma hatuwezi, isipokuwa ni wewe Mungu pekee. Nikodemu anakiri sasa. Kumbuka ni majira saa ngapi? Usiku. Angeenda mchana watu wangemuona, alafu habari zingeenea, huenda hata angepoteza kibarua. Leo hii tunapoteza kibarua, tunaogopa kupoteza kibarua, na ndio maana siku ya Sabato tunaenda makazini. Si ajabu hata angekosa heshima yake. Na ndio maana akaamua aende nini? Hivi usiku unapoenda usiku Mungu hakuoni? Ehe.
isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
Sawa.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Sikiliza jibu la Yesu. Na Mungu Yesu anamwangalia Nikodemu kama mtu aliyezaliwa mara ya ngapi?
Mara pili.
Yesu anamwangalia Nikodemu kama mtu aliyezaliwa mara ya ngapi? Kama mtu aliyezaliwa na mwanadamu, lakini ndani yake hakuna nini? Hajazaliwa kwa mara ya pili. Na ndio maana akaja usiku, ana mapungufu. Ukishazaliwa na mwanadamu ni mwanadamu tu, si ndio? Usipozaliwa kwa mara ya pili huwezi ukizaliwa kwa mara ya pili huwezi kumwendea Yesu usiku. Sasa Yesu anamwangalia Nikodemu kama mtu ambaye tayari amezaliwa kwa mara ya ngapi? Ya kwanza. Bado hajazaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Sasa Nikodemu huwa haelewi kwamba huyu anamaanisha nini, si ndio? Haelewi kwamba kuzaliwa, unazaliwaje? Yaani mtu mzima, yaani kwa mfano mzee Bigambo pale azaliwe mara ya pili, hivi inawezekanaje? Ehe.
Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Huyu ni msomi wa hali ya juu na mheshimiwa, lakini hajui kwamba kuzaliwa kwa mara ya pili kuna maana gani. Anamuuliza Yesu katika mazungumzo. Alafu unajua Nikodemu alikuwa anamjua Yesu. Hata usiku alipoenda kwa Yesu, wanafunzi wake walikuwepo, hata hakuuliza hivi Yesu ni yupi. Moja kwa moja akaenda kwa Yesu. Ehe.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Ndio.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sawa.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ndio. Ishia kwanza hapo, utaendelea. Nikodemu haelewi sawa kwamba anachosema Yesu ni nini, kuzaliwa kwa mara ya pili. Lakini Yesu anamuona kama Nikodemu anahitaji kuzaliwa kwa mara ya pili, lakini Nikodemu hajazaliwa kwa mara ya pili. Na Nikodemu hata haelewi anachouliza Yesu, anachosema. Na ndio maana anamuuliza, hivi inawezekanaje kuzaliwa kwa mara ya ngapi? Ya pili. Ndipo Yesu anamjibu, kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Leo tulio wengi tumezaliwa kwa mwili na tunaishi mazingira ya kimwili, hatuna mazingira ya kiroho ndani yake.
Aliyezaliwa kwa maji. Akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni nini? Lakini je, Nikodemu kwani alitaka kuzaliwa kwa mara ya pili? Mimi sijui, ila somo litatuambia. Hebu endelea kusoma.
7 anasema, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Sasa Nikodemu akakaa na staajabu, hivi inawezekanaje? Hii ni filosofi gani ya kuzaliwa kwa mara ya pili? Inawezekanaje? Anajua yuko pale, hata hajui cha kufanya ni nini. Sikiliza. Endelea kusoma.
Upepo huvuma upendako,
Kwenye Biblia upepo unafananishwa na nini? Na roho wa nani? Kwa hiyo roho wa Mungu hutoka apendako na huenda apendako, anatua popote. Hata kwa Nikodemu atatua. Leo hata Biseni hapa atafanya nini? Atatua.
na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemu akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli?
Yesu naye anashangaa, wewe si mwalimu wa Israeli na ni mheshimiwa, mbona mambo haya ya kuzaliwa mara ya pili huyajui? Na wewe ni mwalimu, inakuwaje? Nawe unajiita mwalimu kati ya walimu, mheshimiwa kati ya waheshimiwa, lakini sasa hujui.
11 anasema, amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena.
Asante, nashukuru. Ishia hapo. Sasa Nikodemu anaambiwa kuzaliwa. Yesu mwenyewe ni kielelezo. Alizaliwa kwa mara ya ngapi? Alibatizwa mto gani? Na mara tu baada ya kunyanyuka kutoka baharini akashuka nani? Roho wa Mungu kama nani? Akasema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye. Wewe ni nani? Nikodemu alizaliwa kwa mara ya kwanza, lakini hakuzaliwa kwa mara ya pili. Leo tuna ubinadamu, tumezaliwa kwa mara moja, kwa mara ya kwanza, hatujazaliwa kwa mara ya pili. Hatujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Sikiliza, Yesu alipopita kule kwa mtoza ushuru, Zakayo alipomwona, si aliacha vyote akamfuata. Huyu si alikubali kuzaliwa mara pili, akamfuata. Lakini Nikodemu anamfuata usiku na wala hata hakati shauri, anaondoka. Sikiliza, hatusomi tena habari za Nikodemu hapo, tunakaa takribani miaka 3 na zaidi, ndipo tunaanza kusoma habari za Nikodemu. Baada ya Nikodemu kutoka hapo, sio kwamba watu hawakujua kwamba Nikodemu alienda usiku, watu walijua. Sikiliza, na wakajua na kwamba huyu ni miongoni mwao. Na Nikodemu baada ya kutoka hapo, maneno ambayo ameongea na Yesu hayakutoka moyoni, yalibaki takribani miaka 3 yanamuumiza. Leo kuna watu wanasikia habari hizi za ATAPE kwa muda mrefu, wanatembea nazo ni miaka mingi, lakini bado wamejificha, hawataki kujitokeza. Jitokeze ufanye kazi ya Mungu, muda sio rafiki, bado kungali mchana. Nikodemu namuona akitoa machozi mbeleni kwa sababu ngoja tutaona. Sasa hatusomi tena habari za Nikodemu mpaka baada ya miaka 3 hivi. Hebu soma tena kitabu cha Yohana hiyo hiyo 7 mstari wa 50 na 51.
Akawaambia Nikodemu, naye ni yule aliyemwendea zamani.
Kuna mabano hapo, si ndio? Au bado hujafika?
Ndiyo, niko kwenye mabano.
Anza kusoma.
Akamwambia Nikodemu, kwenye mabano, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao.
Zamani zile, usiku ule, miaka 3 iliyopita, Nikodemu alipomwendea nani? Yesu. Sasa kitu gani ndio kinafanyika?
Je, torati yenu?
Sasa kilichoendelea kwenye baraza Sanhedrin, walikaa na kutengeneza mbinu za kutaka kumkamata nani? Yesu. Kwa hiyo Nikodemu anakutwa kwenye baraza, anashuhudia matukio yote ya kumkamata nani? Ya kumkamata kwa nani? Kwa Yesu. Sasa Nikodemu bado maneno ya Yesu yale anayo pale mlimani, bado anayo, anayakumbuka. Na sasa watu wanataka kumkamata nani? Yesu.
Akimtetea nani? Yesu.
Je, Torati yenu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza
Msomi huyu mkubwa anasema, je, nyinyi mmesahau torati yenu kwamba unapomkamata mtu huwezi kumkamata mtu ni mpaka umchukue ufanye nini? Umuhoji. Yaani huwezi, yaani lazima. Leo ndivyo ilivyo hata leo katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Huwezi tu kupeleka mtu kabla hujafanya nini? Hujamhoji. Lazima ufanye mahojiano. Anawaambia kwamba mnamkamataje mtu ambaye bado hamjamuita mkafanya nini? Mkamhoji. Inawezekanaje?
na kujua atendavyo?
Ni ya kujua kipi kilimsibu, kipi alichokitenda. Hataki uonevu, anamtetea nani? Yesu.
Wakajibu wakamwambia, Je, wewe nawe umetoka Galilaya?
Yes, ishia tu hapo. Wakamwona wewe ni sawa tu na hao, sawa miongoni, yani wale walishajua kabisa huyu jamaa ni miongoni mwa wale watu wafuasi wa nani? Wa Yesu. Akapata mashaka, akasema hao watu walijua nilienda usiku nini? Akaogopa, akakaa kimya, akafunga mdomo wake. Lakini huku kuna kitu moyoni, lakini anaogopa ni mheshimiwa, atapoteza heshima yake. Sasa hatufungi tena habari za Nikodemu, tunaziona tena. Baada ya kifo cha Yesu tunakutana na habari za nani? Za Nikodemu. Yaani Nikodemu anashuhudia tukio lote la kifo cha nani? Cha Yesu. Lakini Nikodemu bado hajatoa maisha yake. Hivi wangapi walishawahi kuitwa na wazazi wao nyumbani vijijini kwa sababu wazazi wao ni wagonjwa, alafu wakadelay, yani hawakwenda, wakashangaa mzazi wake akapigwa simu akaambiwa mzazi wako amekufa, alafu uliitwa na mzazi wako akiwa nini? Hai. Mzazi wako yuko hai, amekuita kwa sababu ameona umri na magonjwa aliokuwa nayo haya, niite wanangu, alafu wewe hujaenda, alafu ukapata habari amekufa, utajisikiaje? Usome akukute. Yaani mzazi wako amekuita njoo, alafu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nitakuja, nitakuja, uko busy na maisha yako, baadaye amelala, utalia kilio ambacho hutokisahau. Utalia. Mzee Bigambo yuko pale akisema, njooni, kimbia sasa, msikilizeni, maana utatamani aseme. Nimetoa tu mfano jamani. Lakini wakati huo ndicho kilichomtokea Nikodemu. Si ndio? Ndicho kilichotokea nini? Nikodemu. Sikiliza, fungua kitabu hicho hicho. Yohana 19 mstari wa 38 na 40. Ya Nikodemu. Naye pia alikuwa ni kiongozi, tena kiongozi mkubwa kuliko hata nani? Nikodemu. Yeye huyu tunafahamu alichokifanya. Alifanyaje?
Naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri,
Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini kimya kimya. Kimya kimya, hakutaka, kwa sababu alikuwa na heshima zake, ana cheo chake.
kwa hofu ya Wayahudi.
Naye alikuwa na hofu ya Wayahudi. Wayahudi wale walikuwa wamesimama. Pesa za kuleta. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wana hofu.
Alimwomba Pilato ruhusa
Ndio. Baada ya kifo cha Yesu sasa, huyu Yusufu anamuomba Pilato ruksa mwili wa nani? Wa Yesu. Ili
auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa.
Sawa.
Basi akaenda akauondoa mwili wake.
Sasa fungu linalofuata linaonyesha namna ambavyo Nikodemu alikuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa ni mjasiriamali, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye taaluma, alikuwa ni mtu mwenye uchumi wake ulikuwa umekaa vizuri, naye pia alikuwa ni miongoni mwa matajiri. Na huenda ikawa ndio maana hata alikuwa na wasiwasi wa kumwendea Yesu kwa sababu ya heshima na utajiri aliokuwa nao, kitu ambacho leo ndicho kinachotusumbua wasafiri wa nini? Wa mbinguni. Siwezi kuacha mali zangu, siwezi kuacha biashara zangu, siwezi kuacha Na imetupelekea mpaka tumekubali kufanya kazi hata mpaka siku ya nini? Ya Sabato, kwa sababu tuna hofu kama vile walivyokuwa wana hofu hawa, wakaamua kufanya kazi kimya kimya, lakini ikafika mahala wakasema basi sasa inatosha, hatutasimama kwa uficho tena, tutasimama, tutatoa mali, fedha na muda kwa ajili ya kazi ya nani?
40. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi katika kuzika.
Ndio. Nikodemu nataka. Hayarudi nyuma hapo.
39. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza.
Yes. Tunasoma kwa mara ya ngapi hiyo? Kuna mabano tena, si ndio? Tunasoma kwa mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Ya tatu, ya pili? Ya tatu. Okay, ni ukiweka ndani ya fungu la kwanza kabisa inakuwa ni ya tatu. Tena inakuwa kwenye nini? Na hii pia sipo kwenye mabano. Nikodemu hakuwa mtu wa mchezo. Angalia sehemu zote ambazo zimeandikwa Nikodemu alikomwendea usiku. Hasa jiulize, kwa nini sehemu zote alizomwendea Nikodemu usiku ziwe kwenye mabano? Ushakuuliza kitu kama hicho? Usiku alimwendea huyu. Sikiliza. Endelea kusoma.
Akaleta machanganyiko ya manane ya manemane na udi.
Akakimbia akaleta machanganyiko ya manemane na nini? Na udi. Ni vitu ambavyo vilikuwa vina gharama kubwa. Nilikuwa najaribu kuangalia gharama zile ili nizilete katika rate yetu ya kawaida ya ila, lakini sikufanikiwa. Labda kama kuna wataalamu wako hapa watatueleza. Lakini ilikuwa ni gharama kubwa. Ndio tunamwona Nikodemu sasa kwa mara ya kwanza Yesu amelala, ana uchungu, ana huzuni, ndio anajitoa sasa, anamuona mwenzake nani? Anamuona mwenzake nani? Yusufu, naye ni kiongozi tena kwenye cheo kikubwa, ameuomba mwili, anaungana naye, anauchukua mwili, lakini anatoa fedha yake kwenda kuchukua manemane yaliyochanganywa manukato ya kumpaka nani? Yesu, yenye bei kubwa, gharama kubwa. Tunamwona Nikodemu anatoa fedha zake kwa ajili ya kumhudumia nani? Yesu. Roho inamuuma Nikodemu, anawaza, huyu nilikutana naye usiku, nikaongea naye akanisihi, lakini sikusikia. Leo hii amelala na kwenda kumhudumia mtu aliyeniita nikiwa hai, nikaongea naye, sikuweza kuyatoa maisha yangu juu yake. Leo katika hali ya uchungu ninamhudumia, amelala, hali akiwa angali hawezi kufanya nini? Kuongea. Ni uchungu ulioje! Ni uchungu ulioje! Ni uchungu ulioje kwa Nikodemu. Umeitwa hukuitika, mtu amelala. Nikodemu akatoa.
Gharama yake yapata latri 100.
Nilikuwa natafuta latri 100. Sikufanikiwa kuipata, labda kama kina Kashanga na kina Mzee Bigambo kama waliipata hiyo, na Mama CPA pale, hiyo latri hiyo nilikuwa naitafuta katika viwango vyetu, sikuwa nimepata. Lakini alitoa latri ngapi? Ni gharama kubwa, akayatoa maisha yake. Mtu wa Mungu unaweza kukaa. Kwa hiyo Nikodemu sasa baada ya kifo cha Yesu, Nikodemu sasa anajiunga na maisha ya Yesu. Anakubali kuzaliwa kwa mara ya ngapi? Ya pili. Nikodemu anatoa muda wake, anatoa pesa zake, anatoa mali yake. Na kanisa la Mungu lilipitia changamoto kubwa, lakini Nikodemu walisimama imara, wakasimama kulitetea kanisa la nani? La Kristo. Wakatoa pesa zao, wakatoa muda wao, wakatoa mali zao. Ukisoma vitabu vingine nakwambia hadi akawa maskini. Hebu soma dondoo ile. Ya, tusomee dondoo ile. Katika Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 146.
Tumaini la Vizazi Vyote, kile kitabu cha pili, ukurasa 146, inasema alitamani wakutane na Yesu na kuongea naye, lakini alisita kukutana naye waziwazi. Lingekuwa jambo la kufedhehesha sana kwa mkuu wa Wayahudi kukiri kumuunga mkono mwalimu ambaye alikuwa hajulikani sana.
Maana angeonekana na wanabaraza la Sanhedrini, angejiletea lawama bure na kudhihakiwa. Akakusudia kukutana naye kwa siri. Alifanya hivi kwa sababu alidhani kwamba ikiwa angekwenda waziwazi, wengine wangefuata mfano wake.
Basi nafikiri ishia tu hapo hapo, inatosha hiyo. Ni Ellen G. White anatueleza juu ya kisa hicho cha nani? Cha Nikodemu ambacho nilishawahi kueleza. Sasa kati ya maneno ambayo alikuwa anamuuma Nikodemu, unajua ni yapi? Kati ambayo maneno alikuwa anamuuma sana Nikodemu, ambayo ndio natamani yasome mchana wa leo. Soma nami kitabu cha Yohana 3 mstari wa 14 na 15. 14 na 15. Maneno ambayo kiukweli yalimuuma sana, ya ambayo leo
14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka.
Sikiliza. Usiku ule ambapo Nikodemu alimfuata Yesu, maneno ya mwisho kuongea naye yalikuwa ni haya. Mara baada ya kumwambia juu ya kuzaliwa kwa mara ya pili na mambo mengine mengi, mwisho akamwambia maneno haya ambayo Nikodemu hakuyasahau. Akamwambia kama vile Musa alivyomuinua nani? Nyoka juu ya nini? Ndivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini? Ndugu yangu nikwambie, haya ni maneno ya Yesu Nikodemu. Sasa inafuata.
Mstari unaofuata, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Chama cha ATAPE kimekuwa kifanya kazi kubwa maeneo mengi ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa kila lugha, kabila na jamaa, ili kila aaminie afanye nini? Mchana wa leo, kama unatamani kuungana jeshi kubwa la watu wa Mungu, nikuombe usimame. Kama unatamani kumwinua nyoka juu kama vile Musa alivyomuinua, unatamani ushirikiane na hao watu, nikuombe mchana wa leo usimame. Nikodemu katika hali ya uchungu anaifanya kazi ya Mungu katika hali ya uchungu, akiwa na maneno mazito moyoni mwake akisema, jamani, nilishindwa kumwendea Yesu akiwa hai, na sasa nitamhudumia akiwa amekufa. Na baada ya kufufuka kwa Yesu tunaona matunda ya Nikodemu. Nikodemu anaifanya kazi, anatoa muda, fedha, mali. Hatuna mratibu wa ATAPE, basi nitamwomba mkuu wa wakili aje mbele kwa niaba ya mratibu wa ATAPE, lakini pia nitaomba wale washauri wa ATAPE ECT na kanda yetu mje mbele hapa, na katibu Damian, nyinyi mtakuwa mnatupokelea wanachama ambao wanafikiria kwamba mimi nilikuwa ni Nikodemo na sasa nimeacha, nimeisikia sauti ya Yesu na nimeamua kujiunga na jeshi kubwa la watu wa Mungu. Tafadhali piga hatua, njoo mbele. Mwimbishaji njoo niimbishie wimbo namba 56. Wimbo namba 56. Nikodemu alienda usiku, lakini tunaona kilichotokea. Matokeo yake hakukata shauri, si ndio? Lakini mwisho wa siku bado alitoa maisha yake akaifanya kazi ya Mungu, akasimama imara juu ya kazi ya nani? Juu ya kazi ya Mungu. Nikualike unanisikiliza, uliyesimama, kama unatamani kujiunga na chama hiki, njoo mbele. Asante, barikiwa mzee. Yeyote anayetamani kujiunga na chama hiki, nafasi bado ziko wazi, usisite.
Usisite. Changamoto kubwa tunakutana nayo ni kwamba watu wengi wanaogopa kupoteza wadhifa wao na vyeo vyao na kazi zao wakimfuata. Anasema njooni pangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya nini, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Lakini anasema tufanye kazi ya Mungu bado tungali nini? Mchana. Barikiwa kaka, karibu sana. Endelea kutafakari unanisikiliza. Chama cha ATAPE kinachukua watu wote ambao wenye kufanya kazi kama alivyoelekeza mzee Kijana kwamba unatamani, njoo, njoo, tembea kwa miguu yako. Karibu mwimbaji.
Walio kifoni.
Kuna watu wako huko wanataka kuokolewa.
Walio kifoni.
Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni,
Wapo watu walio shimoni wanahitaji.
wanaoanguka uwainue,
Kuna watu wameanguka wanahitaji wainue.
habari njema uwajulishe,
Kupitia chama cha ATAPE utawainua, uwape habari njema, wajulishe habari njema juu ya TVET.
walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea.
Piga hatua, njoo mbele. Asante sana dada, barikiwa.
Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani.
Asante. Bado japokawia anakusubiri uje toba. Unayekawia bado unasubiriwa.
Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani.
Kama kuna mwanachuo bado pia ni wakati wako. Wale wakulima wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, unafanya biashara yoyote ile,
Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea.
tembea, njoo mbele. Mungu atakubariki uingiapo, utokapo.
Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea.
Asante sana dada, barikiwa. Asante sana.
Kifoni waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea.
Asante sana mzee, barikiwa. Asante sana dada, barikiwa.
Walio kifoni
Watu waendelea kujitoa.
waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea.
Tunapomalizia korasi, kama kuna mwingine tafadhali.
Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo huwangojea.
Asanteni, Mungu awabariki. Nitamwalika CPA Mama Ongani na katibu wetu watatuweka mikononi mwa Mungu. Katibu.
Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Tunakushukuru maana mtumishi wako Mama Ungani ameleta maombi yetu mbele zako, na kwa imani tunaamini umeyasikia. Tunakushukuru kwa ajili ya watu waliojitoa ili kuweza kujiunga na jeshi kubwa la ATAPE kwa ajili ya kuendelea kutumika shambani kwako kupitia chama hiki. Hebu watie moyo, hebu wabariki, na zaidi sana hata yule ambaye bado anatafakari, hebu endelea kunena naye ili jeshi hili likaweze kuwa kubwa na watu wengi waweze kutumika shambani mwako, wakiandaa wengine wengi kwa ajili ya ufalme wako. Amani yako na iwe pamoja nasi mchana wa leo tunapokuwa tukifunga kipindi hiki na kuendelea na vipindi vingine. Mungu Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba, amina.
Mungu wetu Mfalme, tunalitukuza jina lako katika sabato hii ya leo. Tunasema asante kwa kuwa umekuwa nasi Tangu vipindi vya asubuhi tulipoanza mpaka muda huu. Asante kwa ajili ya somo hili la leo ambalo Mungu wetu limetuleta mbele zako. Tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amenena nasi, masikio yetu yamesikia. Tunaomba Mungu wetu ukatusaidie kuelewa, Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi akitufundisha kila siku. Tunashukuru Mungu wetu kwa ajili ya wana wako ambao wamekuja mbele zako, wamekuwa tayari kufanya kazi pamoja na chama hiki cha ATAPE. Tunakusihi Mungu wetu, waongoze, wapatie nguvu, wapatie ujasiri. Zaidi ya yote ukabariki familia zao, ukabariki pia washiriki wa kanisa hili. Mungu wetu wa mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako sasa, tukiamini amani yako itatawala pamoja nasi, kwani tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu, amina.